Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, mambo vipi, mambo vipi?
Poa poa poa.
Najisikia furaha leo kukutembelea ICT wetu katika ofisi yako ya Fabidigo ICT Solution hapa na kuona kama wewe kama shabiki wa timu gani kati ya Azam na Yanga Football Club.
Mimi bwana ni Azam.
Wewe Azam ndio nyewe Jay-Z nyie au sio?
Ndio. Ndio sisi.
Yes, Jay-Z, japo Mungu amekubariki una ofisi kubwa hapo Buguruni Sheli hapo inaitwa Fabidigo.
ICT Solution.
Inaitwaje?
Fabidigo ICT Solution hapa.
Inafanya kazi gani hizo?
Inahusika na mambo yote ya IT, computer graphic, mambo ya network installation, CCTV camera, vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Okay. Kwa wewe mambo ya suluhisho la ICT, masuala yote computer maintenance, CCTV camera, network installation, website design, wewe ni mtaalamu wetu hapa.
Ndio.
Okay, leo mimi nimekutembelea kama mwandishi wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV na Alpha TV. Hizi TV tatu zote zikiwa online zikiwa na search na kuuliza mambo gani mashabiki wanaongea kuhusu kuelekea mechi ya Azam na Yanga huko Zanzibar, na Azam wakialikwa na Yanga. Wewe kama shabiki wa Azam unatuambia nini au unawaambia nini au wanaokutazama kwamba nani ataibuka mshindi au wewe utaifanyaje Azam?
Ndio.
Yeah.
Sisi bwana wana Azam, staili yetu ni ile ile tu.
Yeah. Yeah.
Mara kwanza tulimpiga na sasa hivi tunampiga tena kama kawaida yetu.
Yeah. Ndio.
Hatuna mbambamba kama kawaida.
Unampiga kweli?
Na kama kawa yeye nani asipigwe?
Nasikia mna Yanga, nasikia wana mambo yao yale ya kimapembe mapembe yale, unaweza?
Babu, kila mtu ametoka kwao ameaga.
Ndio.
Wao wakijua hili, sisi tunajua lile.
Je, unatuhakikishia kweli utampiga? Sababu siku ile wakati mnacheza na kumbuka mlikuwa pungufu kwenye CRDB Cup.
Sasa wewe jifikirie, angalia.
Yeah.
Sisi tuko pungufu na tumemfunga.
Ndio.
Je, tungekuwa kamili ingekuwaje?
Kwa tupe lai sisi au wale watazamaji wanaotazama kwenye channel hizi hapa ili waweze kujua mbwembwe zako ni wewe kama shabiki wa Azam kweli au hakununuliwa au umepewa chocolate wewe.
Hapana, mimi ni shabiki wa Azam bwana.
Kweli?
Kweli.
Tupe majivuno yako, yani wewe unatuambia nini yani hivyo vitu mpaka kajinadi kama Azam? Kwa nini umekuwa Azam sio Simba na Yanga wakati wa Tanzania wengi wanakuwa Simba na Yanga?
Kwanza kwa sababu Azam ndo timu ambayo yenye tunasema Azam ndo timu yenye nini? Huduma bora, ina kila kitu, ina wachezaji wazuri, ina miundombinu mizuri, ina hela, kila kitu.
Kwa unaweza kutuambia vile wanavyosema wakina Mpenja kwamba matajiri wa jiji ni Azam, kwa unajivunia pesa kwamba mtanunua Yanga au kwamba mtanunua?
Hamna, hatujivunii Yanga. Kwa sababu gani? Yaani sisi utakuta wengi tunawatoa kwenye klabu zetu za Azam ndio wanaenda huko. Kama Faisal katoka Azam kaenda huko.
Hapo nimepata swali umenikumbusha. Wewe umesema Azam. Mimi katika uandishi wangu nikiwa na suasua kutafuta habari nusa nusa, nikiwa na nusa nusa, nimekutana na mashabiki wengi wa Azam tofauti na wewe.
Ndio.
Wanasema wale mashabiki wa Simba sasa wanasema wao wanaishabikia Azam kwa sababu kama timu ya taifa kwamba wana wachezaji wengi wazawa. Je, wewe unasemaje hiyo kwa mashabiki wa Simba? Ni kama wanawaunga unga mkono hivi. Kwa wewe unasemaje?
Hapo mimi
Yaani kwamba Azam ina mashabiki, ina wachezaji wengi wa ndani. Kwa mfano hata vile mlivyoipiga Yanga juzi, ina maana kwamba mchezaji wa kimataifa tu walikuwepo wawili katika wachezaji 11. 9 wote walikuwa ni Watanzania. Ni kama Watanzania kina Faisal Salum Toto, wakina Himid Mao, wakina Pogba, wakina wachezaji wengi sana kama vile kina Lusajo Mwaikenda, umeona Idinado, wachezaji kama 9 hivi walikuwepo kuanzia goalkeeper mpaka namba ngapi kule, lakini wachache ni wa nje. Sasa wewe unasemaje kwa wale washabiki wa Simba wanaojinadi kama ni Waazamu kwa kuipenda kama timu ya taifa? Wewe unasemaje? Unawakaribisha Simba au wataki?
mimi kwanza wale wote wanashughulikia vijana kwenye soka la vijana wa Tanzania, kama wao wanapenda pia hivi na wakaribisha pia tuwe pamoja kushabikia Azam, sawa.
Yeah. Okay. Okay. Kumbe mambo safi.
Safi.
Basi Hamna shida.
Ndio.
Kama hamna shida.
Habari ndugu yangu.
Safi safi, niambie.
Kwema kwema.
Yeah.
Nimeweza kutembelea hapa ofisini kwako nimekuta una kompyuta hapa.
Yes.
Hivi ofisini kwako hapa unahusika na vitu gani kwa mfano?
Yeah, hii ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Ni ofisi ambayo inahusika na masuala ya kusuluhisha masuala ya IT. Ukisema solution maana yake suluhisho, utatuzi, au sio? Kwa tunatatua masuala ya website design.
Ndio.
Kama unataka kutengenezewa website design na kufundishwa kutengeneza, tunaweza kukufundisha jinsi gani ya kutengeneza local area network, yani network installation system, na CCTV camera. Tunaweza kukufundisha na kukutengenezea, lakini pia tunaweza kufundisha masuala ya basic computer application. Hapa tukiongelea programu zile muhimu, kwa mfano Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint na users of email and internet. Lakini pia tunawafundisha wale wote wanaotaka kujua video production, yani video production, jinsi ya kushoot video, kuedit, pamoja na masuala ya audio production, computer graphic design. Pia tunafundisha jinsi ya kutengeneza logo, sticker, matangazo ya picha ya kawaida na pia tunafundisha digital marketing, kuweza kutumia vizuri mtandao kukupatia pesa na kutangaza biashara zako mtandaoni. Wewe ukiwa ndani tu unakuwa na pesa tu, hakuna haja ya kwenda kazini kama utakuwa na bando, utakuwa na simu yako janja. Kwa karibu sana katika ICT Solution Fabidigo hapa Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam. Asante sana mkurugenzi Kitani.
Asante asante.
Yeah.
Hapa sasa ningependa kujua wewe, leo kuna mechi zinapigwa kati ya Azam na Yanga, Simba na Namungo.
Yeah. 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 Ndio.
Ningependa kujua wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizo nilizotaja?
Mimi niko Jangwani, wananchi ndio.
Ndio. Kwa nini?
Ya wananchi ndio timu yetu ambayo imetupatia nini uhuru nchi ya Tanzania. Ndio maana ile inaitwa Young African. Unaposema Young African, yani vijana wa Afrika. Kwa ukiangalia kwamba nchi hii hapa inaongozwa na Yanga kwa sababu ndiyo timu ya kwanza kuanzishwa nchini Tanzania, lakini pia ndiyo leo kupambania uhuru, lakini pia Yanga Football Club, timu zote za Tanzania zimetoka kwenye ubavu wa Yanga. Lakini hivyo tulivyoanzisha mwaka 1935 mpaka sasa hivi, ina maana tuna makombe mengi sisi ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambao mpaka sasa hivi wenzetu hao watani hao wanaing'ang'ania ili walichukua hilo kombe, ndizo tulizowazidi mbili, wanataka tufikie. Lakini leo Azam tunawakalisha chini, tunawakalisha chini kabisa. Ndivyo ninavyokuambia mwandishi wa habari.
Sawa.
Yes.
Umesema wewe ni Yanga Africa, si ndio?
Yes.
Ungependa kutabiri nini kwenye mechi ya leo? Maana tunakumbuka game ya mwisho mmefungwa kwa penalty 3-2 na wachezaji walikuwa pungufu wa Azam.
Yeah.
Je, leo itakuwaje?
Ya mwandishi, ni kweli unajua, kukosea sio kwamba hujui. Umekosea kidogo mwandishi, umepitiwa, hujakosea, maana nyinyi ni wataalamu wetu mnaotuletea habari. Yanga na Azam tulipigwa Yanga 3-2, sio kwa penalti, tulipigwa ndani ya dakika 120. Magoli yote yakifungwa kwa vichwa. Ujue mimi niko makini kufuatilia kwa sababu mimi ni shabiki murwa, au sio? Lakini kwa swali lako ulivyoniambia kwamba yaliyopita si ndwele na hakuna timu ambayo ifungwi duniani.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukifungwa unajipanga tena kwa jevita ili uweze kupambana vingine. Na kukumbusha mechi ya Simba na Yanga ilikuwa tulikutana pale ambapo ilikuwa ni Muungano Cup. Walitupiga Simba 1-0, lakini Simba walipotupiga 1-0, watu wengi waliongea kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 tungepigwa tena na Simba pale Meja Isamuhyo, lakini nakwambia kwamba magoli walitangulia Simba kutufunga, lakini tukasawazisha. Kwa mpira upo hivyo, kama wale tu wale wenye miemko ya mpira wanavyohisi mpira upo hivyo. Sisi tunajipanga kumpiga Azam ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata pointi 3, tuweze kuongoza ligi, tuchukue kombe letu.
Sawa.
Yeah.
Wewe rai yako, wewe kama mshabiki wa Yanga, rai yako kwa washabiki wenzako tunaosema wa Yanga Africa, leo wangependa kutabiri nini kuhusu game ya leo?
Yeah. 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 Ya utabiri kwa sisi sio wapiga ramli wala sio manabii, au sio?
Ndio, ndio. Ndio.
Tunaangalia kikosi chetu kikoje. Pale namba 1 atakuwa Diarra, 2 kule kama kawaida anacheza huyu dogo yao, namba 3 atacheza mdogo wetu huyu Mtanzania Mohamed Hussein, namba 4 pale Bacca, 5 Mwamnyeto, 6 pale utanichezea huyu jamaa anajiita Domaro, namba 6, namba 7 watanichezea jamaa mmoja wa Uganda udogo anaitwa Alani Okelo, namba 8 atachezea Duke Abuya, namba 10 anacheza huyo Mdasiri, namba 11 namba 9 anacheza Dube, 11 Pacome. Hicho kikosi unakionaje mwandishi? Unaona tunaenda kupiga mtu. Kwa hiyo sisi tunaenda kupiga mtu wala sio namni, au sio?
Ndio.
Yeah, ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Na kuna skendo zinasambaa kusema kwamba wewe ile mechi uliuza, ulimkimbia mtani. Ukweli wake ni vipi kwenye huu msemo unaosikika huku mtaani?
Yeah, wanasema maneno ya mkosaji hayo. Alafu vile vile yani anayekufa huishia mfamaji aishi kutapatapa, au sio? Wenzetu hao watani hawa hawana cha kuongea zaidi. Miaka 4 wamekosa ubingwa, huu mwaka wa 5. Kwa lazima tatapatapa tu kumdisi Ngwea, lakini mimi naitwa Fabidigo. Lakini katika hilo yote hawatamdisi tu Yanga, lakini ukweli ni kwamba Yanga ni baba lao. Kwa mimi naweza kusema kwa vitu vinavyoonekana mpaka sasa tunaongoza ligi, wao ndio wanatukimbiza sisi, sisi tuko mbele. Kwa hiyo tunaenda kuchukua kombe leo, yani kwa kupiga Azam.
Kwa mnasema msimu huu mnachukua kombe, si ndio?
Yes.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Haya bwana, shukrani ndugu yangu.
Okay, mwandishi wa habari, thank you sana kwa kututembelea hapa kwenye ofisi zetu za Fabidigo ICT Solution. Tunakukaribisha pia hata wewe kujifunza matundu ya ICT kwa sababu tunatoa huduma nzuri.
Asante, asante ndugu.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.